Kwa majina naitwa Henry Mwinuka, ni wakili wa kujitegemea kutoka ofisi ya mawakili ya Avis Legal ambayo iko Posta hapa jijini Dar es Salaam. Sasa kumekuwa na malalamiko takriban wiki mbili zilizopita, hasa kwa wananchi wa Tanzania mbalimbali wakilalamika kuhusiana na uhaba wa bidhaa ya mafuta, kwa maana ya mafuta haya ambayo yanatumika kwenye vyombo vya usafiri, kwenye mitambo mbalimbali, kwa maana kama petroli au diesel na yanayoendana na hayo. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakilalamika kwa maana ya kwamba malalamiko yao yana sura kadhaa. Sura ya kwanza ni uhaba wa bidhaa hiyo ya mafuta, lakini vile vile baadhi ya malalamiko yameashiria kwamba pengine kuna mikakati baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu kuweza kuficha bidhaa hiyo ya mafuta na kuiadimisha sokoni, na katika muktadha huo pengine kusubiri katika wakati mwafaka ambao wanaamini wao wanaweza wakatengeneza faida kubwa waweze kuya release au kuyaachia. Sasa swala hili ukilitazama lina namna mbalimbali au unaweza ukaliangalia katika muktadha ambao umegawanyika katika vipengele kadha wa kadha. Kwanza, bidhaa ya mafuta ni bidhaa ambayo ni bidhaa tunaweza tukasema delicate, yani ni bidhaa ambayo ina athari sana kwenye mambo mengine mengi ambayo yanaathiri maisha ya kila siku ya kwetu sisi wananchi na Watanzania. Na kwenye swala la mfumuko wa bei, kama kukiwa kuna ongezeko la bei ya mafuta, basi vivyo hivyo huwa kuna athari nyingi sana kwenye vitu vingine. Kwa mfano usafiri, nauli zitapanda, lakini vile vile hata bei za bidhaa zitapanda, kwa sababu mwisho wa siku kuna baadhi ya watu wanazalisha kwa kutumia hayo mafuta bidhaa, lakini vile vile usafirishaji wa hizo bidhaa kwenda sehemu mbalimbali nchini. Kwa hiyo utakuta mwisho wa siku kunakuwa kuna mfumuko wa bei kwenye bidhaa nyingi na mahitaji mengi ya kimsingi ya mwananchi. Kwa hiyo ndio maana bidhaa hii ya mafuta wakati mwingine ndio maana tunaona sasa serikali imeamua kuiregulate, kwa maana inaisimamia, na ipo mamlaka ya EWURA ambayo yenyewe inasimamia moja kwa moja bidhaa hii na inapanga mpaka bei. Tunafahamu hilo. Kwa hiyo unakuta kila baada ya kipindi cha mwezi mmoja inafanyika mapitio, aidha bei zinapanda kwa maana zinaongezeka au zinapungua. Na hiyo pia bidhaa hii haihitaji sana sayansi ya juu. Nafahamu kwamba bidhaa hii haitoki hapa Tanzania, inatoka nje. Kwa maana yake chochote kinachoendelea kwenye soko la dunia, chochote kinachoendelea kwa wauzaji wa bidhaa hii ya mafuta huko yanakotoka, pia kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikatengeneza mnyororo wa madhara fulani, aidha kwenye bei, kwenye mfumuko na vitu kama hivyo. Sasa tukirudi kwenye malalamiko ya wananchi ambayo yamejikita kwenye lile eneo ambalo la wale sasa ambao kwa maksudi kabisa na kwa nia ya kutaka kujitengenezea faida kwa kukanyaga haki au kwa kukanyaga interest za nchi na raia, wanaamua kuyaficha. Hawa kwenye engo ya sheria tunaweza tukasema ni watu ambao wanakuwa wanafanya makosa, tena ni kosa la jinai na ni kosa kubwa kabisa. Tumepata kuona kwenye vyombo vya habari mbalimbali baadhi ya viongozi nafikiri wakuu wa wilaya na mikoa wakiwa wamekamata baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanatuhumiwa, maana bado haijathibitishwa na mahakama, wanatuhumiwa kwamba wamekuwa wakificha na kuiadimisha bidhaa ya mafuta, na hivyo wananchi wengi kupata usumbufu mkubwa, lakini pia pale ambapo wanataka kununua bidhaa hiyo kupatikana kwa bei kubwa sana. Kwa hiyo katika mazingira hayo hawa wanakuwa wanafanya kosa ambalo liko chini ya sheria ambayo inazuia au inataja makosa ya uhujumu uchumi, sheria sura namba 200, sheria ambayo ukiisoma inafanya kuwa kosa kwa mtu yoyote ambaye anafanya biashara kwa sehemu moja ama nyingine, aidha kuficha bidhaa au kuziadimisha kwa namna yoyote ili kutengeneza hali fulani ya uadimu wa ile bidhaa sokoni.
Sasa mtu anapofanya kitendo kama hiki anakuwa anafanya kosa ambalo lina athari kwenye uchumi wa nchi yetu, kwa sababu lina athari sio tu kwa serikali, kwa maana ya kwamba serikali inawajibika kutoa huduma za kwa wananchi na inawajibika kuweka mazingira mazuri na bora ili wananchi waweze kupata huduma mbalimbali. Sasa inapotokea mtu ambaye amepewa vibali kwa mujibu wa sheria za nchi kufanya biashara, anaamua tu kwa makusudi au anaamua kwa maslahi yake binafsi kudisrupt market, kusababisha mtifuano au mvurugano kwenye soko, kwa maana bidhaa kuonekana hazipo au ni adimu, huyu mtu anakuwa anafanya kosa la uhujumu uchumi. Na kwa mujibu wa sheria hii ya kuzuia uhujumu uchumi, kwa maana ya sheria ya uhujumu uchumi sura namba 200, ukisoma ile jedwali la kwanza utagundua huyu mtu anafanya kosa, na kosa hili adhabu yake akipatikana na hatia mbele ya mahakama zetu, basi hasa zenye mamlaka ya kusikiliza makosa haya ya uhujumu uchumi, mtu huyo maana yake anaweza akapewa adhabu ya kifungo jela kisichopungua miaka 20, lakini vile vile au kisichozidi miaka 30. Na hii ni kwa maboresho ambayo yalifanyika mwaka 2020 kwenye sheria ya uhujumu uchumi. Sasa kwa msingi huo pia, kwa sababu huyu mtu anakuwa ameficha bidhaa au anafanya kosa ambalo linahusisha bidhaa, mahakama pia inaweza, pamoja na adhabu hizo nilizozitaja awali, inaweza pia kutaifisha zile mali au zile bidhaa ambazo yeye sasa amezificha. Na kuzitaifisha maana yake ni kwamba serikali itazichukua na kuona ni namna gani zinaweza zikatumika, lakini zisibaki tena kwenye kuwa mali ya yule muhusika ambaye amefanya kosa hilo. Kwa hiyo tu nitoe rai kwa kama kweli wapo wafanyabiashara ambao si waaminifu wanafanya vitendo hivyo, basi ni vizuri wakachukuliwa hatua kali za kisheria ili kuondoa hizi sintofahamu ambazo mwisho wa siku zinaenda kumwathiri mwananchi wa mwisho au mlaji wa mwisho na kuleta shida fulani kwenye nchi yetu. Lakini vile vile kwa sababu sisi kama nchi tunapenda masuala ya uwekezaji, ni vizuri kuhakikisha kwamba shutuma kama hizo zinachunguzwa ili kama sio kweli basi tusitengeneze sintofahamu, kwa sababu wafanyabiashara hawa nao tunawahitaji kama nchi, hasa kwenye hii sekta ya mafuta na sekta nyinginezo, lakini pia tunahitaji uwekezaji uweze kushamiri. Kwa lazima kuwe kuna balance kuhakikisha kwamba hakuna uonevu wowote kwa hao wafanyabiashara, lakini vile vile kuhakikisha wale wafanyabiashara watakaobainika kwamba wanafanya vitendo vya namna hiyo, basi hatua kali za kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ziweze kuchukuliwa. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.